Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, bila shaka uko poa sana. Leo ni tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2025. Usiku wa kuamkia leo ndio usiku ambao Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania au East Africa kwa ujumla, ameweza kukamilisha show yake ambayo alikuwa ameplani kwa muda mrefu kidogo huko London, UK, inamaanisha London nchini Uingereza. London, United Kingdom, United Kingdom. By the way, nimeandika au nimetengeneza clip nyingi sana, nimeandika script nyingi sana kuhusiana na historia ambayo imetengenezwa na mwanamuziki Diamond Platnumz siku hii ya leo, kwa sababu ni kama lisali moja na zaidi tangu ambapo angalau purukushani za mtandao zimetulia kidogo, ambapo ameshakuwa out of stage right now, so lakini nimeweza kuzifuta, nimeandika, nimetengeneza clip nyingi sana mpaka saizi, lakini nimezifuta, lakini ambayo utaisikiliza ndo ambayo itakuwa ya mwisho. Yote kwa yote ni kwamba historia ambayo imeandikwa na msanii Diamond Platnumz ni historia kubwa sana na anastahili kupewa heshima kubwa sana na Watanzania. Yeye kama msanii ambaye ameiwakilisha Tanzania, ameiwakilisha East Africa, basi anapaswa kupewa heshima kubwa sana. Kama ulimpatia heshima before, basi unatakiwa uongeze heshima ambayo ulimpatia Diamond Platnumz au ile nafasi ambayo ulimpatia Diamond Platnumz katika kuheshimisha muziki wa East Africa au muziki wa Afrika nzima kwa ujumla. Diamond Platnumz siku ya jana tarehe 13 mwezi Juni ameandaa na amefanya pia show ambayo ilifanyika katika ukumbi wa Albert Hall huko London nchini Uingereza. By the way, ni ukumbi moja kati ya kumbi ambazo zina handle matukio makubwa sana. Ni moja kati ya kumbi ambazo zina handle most of special events in UK. By the way, ukumbi ambao unaweza kuhifadhi au unaweza kubeba zaidi ya watu 5,500 mpaka 6,000, yani kati ya 5,500 mpaka 6,000 au kitu kama hiko. So unaweza kuona ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuheshimisha au ameweza kuiheshimisha nchi kama nchi, na ukumbi ambao wamefanyia show siku ya leo, ukumbi ambao mpaka show inaanza ulishakuwa full house, na before show kuanza ukumbi ulikuwa tayari uko sold out. Ukisema sold out inamaanisha kwamba tiketi zote ambazo zilipangwa, idadi ya tiketi ambazo zinatakiwa kuuzwa tayari zimekwisha uzwa zote, na bado kuna watu ambao walihitaji pengine kuhudhuria show hiyo, lakini wamekosa nafasi au wamekosa chance ya kuhudhuria show hiyo. So tunadai kwamba Diamond Platnumz msanii, just imagine msanii kutoka Tanzania, msanii kutoka East Africa, the one of zones of Africa ambayo iko imefichwa kidogo kwa upande wa sanaa, kwa upande wa muziki by the way, lakini ameenda kuiheshimisha nchi. Unajua ni bora ingekuwa ndani ya bara la Afrika, ingekuwa Nigeria pengine Ghana au Senegal au South Africa pengine tungesema kwamba somehow it's just normal. So lakini ameenda worldwide zaidi nje ya bara la Afrika. Just imagine tunampatia heshima gani kubwa zaidi msanii kama Diamond Platnumz. Tunapata wasanii gani wengine ambao wanaweza kuiheshimisha nchi kama Diamond Platnumz? Wasanii wengine ambao wanaweza kufanya nje show ni wasanii ambao wanakuwa wako, I mean, wanakuwa wamekuwa hanged kwenye show za watu. Unaweza kukuta ni pengine show imeandaliwa na mtu fulani, show ya mtu fulani au inamilikiwa na mtu fulani, afu yeye ndo akaenda kuperform. Ndo show ambazo pengine unaweza kusema kuna wasanii ambao wapo lakini wanaenda kufanya kwenye hizo show, lakini Diamond Platnumz show ambayo ameifanya siku ya leo ni show ambayo ameiandaa yeye kama yeye, ameiandaa yeye pamoja na management yake kiujumla. So tunaona kabisa kwamba heshima ambayo ameiheshimisha nchi ni heshima kubwa sana na nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava au muziki wa secular ndani na nje pengine ya mipaka ya Tanzania. By the way, pongezi kubwa kwanza kabisa apewe Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia pongezi kubwa apewe baraza la sanaa, lakini pia management nzima ya Wasafi, kwa sababu naamini kwamba maybe Diamond ni performer, Diamond ni kama msanii, lakini kila kitu ambacho anakifanya kinategemea management yake. Je, inamuongoza kufanya kitu gani? Management ndio ambayo inaamua tuende hapa, hapa tusiende, tuende hapa, kule tusiende. Management inaamua tufanye hiki, tusifanye hiki, tufanye hiki, tusifanye hiki. So management ambayo inaamua kufanya vitu vyote hivyo. So Diamond ana stand as a performer, as artist. So lakini kuna part kubwa ambayo inachezwa pale na management, lakini pia mtu kama Romy Jons ni mmoja kati ya watu ambao naona wana nafasi kubwa sana kwenye kutia vibe. Romy Jons ni RJ the DJ, ni DJ ambaye anafanya vizuri sana, DJ official wa Diamond Platnumz by the way. Lakini pia mtu kama Baba Levo Anafanya kazi nzuri sana. Baba Levo ni moja kati ya hypers wakubwa sana au hypers wazuri sana ambao nimewaona siku ya leo na ametumia nguvu yake. Ukitaka kusema kwamba Baba Levo tuishie kusema ni chawa tu, hapana, lakini Baba Levo pia ni supporter mkubwa sana au ni promoter mkubwa sana. Baba Levo amefanya kazi kubwa sana. Naamini kwamba endapo Diamond Platnumz akikamilisha mpaka show yake ya kesho ya Manchester na show zake ambazo amezipanga kuzifanya, kati ya watu ambao inatakiwa washukuru, basi asiache kumshukuru Baba Levo. Baba Levo naamini kwamba ana nafasi kubwa sana kuifanya au ambao ameifanya kwa hii show ambao ameipiga leo Diamond Platnumz. By the way bana, maua wapewe wale wote ambao wamefanya au wameparticipate kwa namna moja au nyingine kwenye hii show ya Diamond Platnumz. Lakini all in all ni kwamba Diamond Platnumz siku ya leo ameandika historia kubwa sana ambayo haijawahi kuandikwa na nadhani kwamba inaweza ni ngumu pengine kuandikwa mbele na mbele. So unajua Diamond Platnumz ameiheshimisha nchi ya Tanzania, ameiheshimisha zone ya Afrika Mashariki, lakini pia ameiheshimisha bara la Afrika kwa ujumla. Amepandisha wasanii wakubwa, amempandisha Tiwa Savage pale juu kutoka Nigeria, wasanii wakubwa kutoka Nigeria amewapandisha pale juu, lakini pia Jux amempandisha kwa sababu Jux alikuwa kwenye mgongo wa Diamond Platnumz, lakini pia amempandisha Tiwa Savage as I told you before, amempandisha Patoranking, amepandisha wasanii wakubwa sana ambao alishawahi kufanya nao pia kazi huko back na wasanii ambao tunaamini kwamba huwa wanafanya vizuri, lakini wote wamepanda juu ya stage kwa mgongo wa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz tu, lakini pia ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Lakini pia naamini maua mengine pia maua zaidi ipewe familia ya Diamond Platnumz imehusika kufanya kazi kubwa sana kutia moyo na kutia support wao kama familia. Ukitaka kuzingatia nimeona pale kuna mtoto wa Esma Platnumz anaitwa Taya pia ameenda pale, nimeona kuna Mama Dangote pia ameenda, Don Fumbwe ameenda. Ni vitu I mean, ni kazi nzuri sana ambazo wanazifanya wao kama familia, lakini pia naona mkewe Zuchu, official Zuchu pia naye anafanya kazi kubwa sana kwenye kusapoti muziki kwa upande wa msanii kama Diamond Platnumz, anampatia moyo kama unavyoona leo amempongeza pia kwa show ambayo ameifanya. So si tu Zuchu kumpongeza au si Wasafi wampongeze, si tu Mwijaku wampongeze, lakini pia sisi kama sisi wa Tanzania inabidi tumpongeze, na pia kumpongeza, hatuwezi kumpatia pesa, hatuwezi kumpatia vitu vya thamani, lakini pongezi zetu au shout out zetu zinaweza kumpatia moyo zaidi wa kuzidi kupambana na kuzidi kuiheshimisha nchi ya Tanzania na bara zima la Afrika kwa ujumla. And I trust kwamba endapo Diamond Platnumz akisharudi Tanzania tutazidi kumpatia maua yake zaidi na zaidi. And I think kwamba tutaenda kumpokea Diamond Platnumz endapo atarudi pale uwanja wa Nyerere pale, na tunamtakia kila la heri, na kazi ambayo anaifanya ni kubwa, kazi anayoifanya ni nzuri na kazi inaonekana. So mimi naamini hata kwenye ugawaji wa tuzo pengine za kimataifa kama vile BET na tuzo zingine kama hizo, naamini next time basi Diamond Platnumz kwa juhudi ambazo amezifanya siku ya leo, na pia kama akiongeza juhudi zaidi na zaidi, itakuwa sio tu kuishia kuwa nominated kwenye tuzo za BET na tuzo kubwa za dunia na pengine za Afrika kwa ujumla, lakini pia anaweza akaibuka kuwa mshindi kama hiki ambacho amekifanya leo, akizidi kukifanya zaidi, basi ataibuka kuwa mshindi, kwa sababu nguvu anayoitumia ni kubwa sana, akili anayotumia ni kubwa sana, na knowledge anayoitumia ni kubwa sana. So skills amekuwa nayo ya kutosha sana katika kuperform live performance bana. Achana na sauti tu, hatuwezi kuongelea sauti ya Diamond Platnumz kwamba ni nzuri au mbaya, lakini performance yake ni nzuri, performance ambayo inavutia, kwa maana kwamba mtu ukiwa unaona hauwezi kuchoka kuiangalia live performance ya Diamond Platnumz. So shout out kubwa sana apewe Diamond Platnumz.